KASACO TV, we make it happen.
Hii ni KASACO TV, mimi ni Ishara Update kukuletea matangazo katika dimba hili la Seve Stadium ambapo zinakwenda kuchuana L1 dhidi ya Chipukizi. L1 wana pointi 5, lakini pia Chipukizi wanazo pointi 4. Ni mchezo wa pointi 3 muhimu zinahitajika kwa upande wa Chipukizi. Lakini pia L1 wenyewe wanatafuta pointi 1 tu kwenda kumvusha salama, yaani tatu muhimu moja muhimu. Lakini pia Chipukizi anahitajika kupata tatu muhimu pekee zinakwenda kumvusha kuingia katika hatua ya mtoano. Mimi ni Ishara Update. Hii ni KASACO TV Cup nikiongozana na bodi nzima ya KASACO, pia na kiongozi wangu The Don, lakini pia tunaye Sele nyuma ya kamera, lakini pia pembezoni kwake kunaye Omikan Kikofia. Mchezo wa kata na shoka katika dimba hili la Seve Stadium. Taratibu za kisoka zinafanyika kwa sababu mpira wa miguu ni fair play, ni mchezo wa familia, lazima tupeane mikono, hakuna mbaya, hakuna mbambamba. Tunakwenda kukipiga katika 90 za maangamizi. Pointi 3 muhimu zinahitajika kwake Chipukizi, lakini pia L1 anahitaji moja tu ya kumvusha katika hatua ya mtoano. Mimi ni Ishara Update, naongozana na wewe katika 90 za maangamizi. Katikati mwa uwanja ni Rastaman, mwili wa dhahabu, anakwenda kuanzisha kabumbu kwa mara ya kwanza. Ni pumzi ya moto inasubiriwa, 10 ya dhahabu brother. Kipenga kimeanza, kabumbu imerudi katika eneo la sifuri. What a surprise ya mchezo. Tengeneza shambulizi la kwanza kule, lakini Azad amekuwa na wakati mzuri akiweka wingu. Kabumbu imesogezwa kwake Rastaman. What a header. Jaribu kucheza header kutafutia mpira njia yake, lakini kabumbu yuko patupu. Kutana na wingu la 20 brother, kuta 20, nahodha wa mchezo katika njia za kupita. Nahodha brother, mwili mdogo lakini anachokula ni kwa namna yake, huwezi kumtikisa. Tengeneza kofi pembezoni mwa uwanja kule, 14 mgongoni, password Hazard jaribu kufanya block, lakini amekutana mkuta mkubwa. Mwamuzi amesema kwamba ni foul na imekuwa foul ya kwanza ya mchezo. Chezewa Hazard, mchezaji aliyekiwasha kabisa katika selection ya wakimbizi dhidi ya selection ya Mbugwe, Makere na vijiji vingine vinavyoizunguka kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Tumekwenda kushuhudia kiwango kizuri sana kwake Hazard. Anakwenda kufanya nini hapa katika dimba? Mwamuzi anasema kuna madhambi, ni push amecheza, ni foul kuelekea kwenda kuiadhibu Chipukizi. Ni pembezoni kule katika njia za kupita, tengeneza machalo, cheza heda, weka nafasi ya mashambulizi, ni pembezoni kule katika namna ya kumtafuta Juma Salum, kina amekutana ukuta mgumu. Juma Salum again, weka nafasi nzuri sana, water level brother, kabumbu ya wazi, lakini uwanja umekuwa ni chachu. Kabumbu umerudi katika eneo. Ni kona ya mchezo, kona ya kwanza ya mchezo wametengeneza L1 Sport. Wanakwenda kufanya nini? Dakika zinakwenda kuamua na kipenga cha pumzi ya moto kinakwenda kutujibu. Kipenga cha pumzi ya moto kimelia, kona inakwenda kutengenezwa. Water corner brother, inakwenda kuzama kambani, imefanywa save. Amekuwa na wakati mzuri sana Mauridi Mtee yuko ndani ya nyavu, chezwa heda na Hazard, kabumbu imezama hapa tupo. Water pass kwake Rastaman, anajaribu kutengeneza mashambulizi lakini kabumbu imepotea.
Lakini tayari ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya R1, na nikiangalia kwenye vikosi anaenda jezi nambari 12 ambaye ni Alex, ambaye ataenda kurusha kabumbu moja kwa moja katikati ya uwanja pale kujaribu kumtafuta Naoza, na Kibendera anamwambia tayari ukirusha kaa hapa, rusha katikati kumtafuta Rizik, cheza tena kwa Alex. Alex anajiseti kumwaga maji katikati, mwaga kule kwa Juma nje. Jaribio la kwanza ambalo alikuwa na jaribisha kabisa Juma, moja kati ya wachezaji ambao wanakuwa ni wachezaji ambao mashabiki wanalilia mara nyingi sana, na kwa mara ya kwanza kabisa golikipa chipukizi ambaye ni Mtee Nyange anaanza kwa Omari, cheza katikati vizuri kumtafuta Tanganyika Faraja, Faraja Tanganyika jaribu kucheza kule, anacheza Rama, cheza vizuri katikati, cheza tena Alex, ficha mali vizuri Juma, cheza vizuri sana Juma, panga mpira katikati kumtafuta Esobe, lakini kacheza ndivyo sivyo, na tayari Gerald alikuwa ameucheza. Alex nyang'anya mali ile, mwaga maji katikati, cheza Isenda Method, rudisha kwa Kasindi Lubako Kasim, mchezaji wa na nahoza pia wa timu ya Ghetto Boys, cheza ndivyo sivyo, na Amisi anachukua mali ile, anacheza kwa jezi nambari 8 ambaye ni Jafari, cheza kule kumtafuta Matia Azad ambaye ucheza tayari jezi nambari 14 Luama Omari, cheza vizuri, ficha mali ile vizuri Gerard, cheza katikati tena kwa Gerard Amis, mali iko nje ile, na itakuwa ni golikiki ya kuanzishwa moja kwa moja na golikipa wa timu ya R1 ambaye ni Athuman, ni moja kati ya magolikipa ambao wanafanya kazi ya kutosha. Anacheza moja kwa Sadiki, lakini refari anasema tuzingatie mstari. Hizo ndizo sheria za soka hizo. Asman cheza moja kwa moja kwa Sadik. Sadiki ana level kumtafuta jezi nambari 14 ambaye ni Luama. Luama tena kwa Sadiki, wanacheza kama wanabembea hivi timu ya R1, na ni moja kati ya system ambazo zinawachosha sana timu pinzani. Cheza kwa Isenda Method, jaribu kupita Juma, anafanikiwa Juma na hatari, anaingia kwenye box. Cheza vizuri sana jezi nambari 20 ambaye ni moja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu ya kutosha, ni mchezaji Omari huyu chipukizi toka daraja la pili, lakini ni moja kati ya mabeki ambao wanakuwa ni nguli zaidi. Ni kona ya kwanza ya mchezo kabisa, wanapata timu ya ara ya kwanza, na tayari anaenda mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, Senda Method, mzoefu wa kupiga kona upande wa timu ya ara ya kwanza. Mwaga maji katikati, cheza vizuri Mtee, cheza, anaondoa Amisi, anacheza tena Juma, cheza pale, cheza vizuri sana, cheza vizuri, anaondoka na mali vizuri Amis, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Ghetto Boys. Lakini tafsiri ya soka inasema kwamba Kasindi Lubako ambaye ni Kasi kwa ina timu ya Ghetto Boys kacheza mazambi na tayari itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya ara ya kwanza, akijiseti moja kwa moja Faraja, na ameanza kwa Akili Omari, cheza katikati kumtafuta jezi nambari 7 ambaye ni Gerard, cheza vizuri katikati kabisa Jafari, cheza Faraja na levo kumtafuta Gerard, na tayari amefanikiwa kuzuia mpira ule Gerard, cheza ndivyo sivyo, kutana na Sadiki Akembe Inonga Baka Mwalimu, cheza katikati vizuri, jaribu kumtafuta Theophil, cheza katikati vizuri Kasi kwa mchezaji Alex. Alex anaficha mali vizuri, mwekea Riziki Alinot. Alinot anaficha mali vizuri, mwaga maji katikati, bado mali anayo Riziki. Cheza vizuri katikati kwa Kasindi Lubako. Kasindi cheza kumtafuta Riziki tena. Cheza tayari Omri. Cheza Kasi. Anaupisha Juma lakini alikwepo vizuri nyuma Shafi Ramadhan. Anaucheza tayari jezi Ramadhan, jezi nambari 20, cheza Juma. Riziki kwa Isobe, cheza katikati. Cheza ndivyo sivyo Shafi Ramadhan. Anaondoa soka ile Amis. Alex anaucheza. Cheza Matia Hazard. Cheza Alex. Anaucheza tayari jezi nambari 14 Thomas Moise. Matia Hazard. Cheza katikati kumtafuta mchezaji jezi nambari 13 lakini tayari ameotea Jean Paulo, lakini kacheza ndivyo sivyo. Jafari jaribu kupiga chenga. Faraja Tanganyika. Faraja cheza kule kumtafuta Hamisi, lakini alikuwa tayari amejenga banda na akakubali tu soka liendelee kwa fair play, sio offside. Cheza Asman kwa jezi nambari 14 ambaye ni Luama, anacheza katikati kwa mzee wa maji, moja kati ya wachezaji wenye control ya hali ya juu Inonga. Cheza kwa Michel Esobe, Esobe Michel, cheza vizuri sana Ramadhan, cheza katikati vizuri, kabumbu inakubali ile. Theophil cheza kumtafuta Juma, cheza vizuri sana kwa Theophile, cheza vizuri Michel Omari. Faraja Tanganyika cheza sifuri kabisa kwa Shafi, ni Thomas Moise, cheza vizuri kumtafuta Jafari katikati ya uwanja, penyeza kule kumtafuta Amis, mali imeanza kuchemka kweli kweli, cheza kwa Matia, hatari kwenye lango la timu ya ara ya kwanza. Matia tena kumbana Inonga Baka Mwalimu Matia, cheza ndivyo sivyo, Jaribio la halikupata bahati ya kulilenga goal la timu ya ara ya kwanza, lakini alikuwa tayari amebahatika kuingia kwenye box na alivyotamani kuoga katereza. Ilikuwa ni nafasi ambayo labda utulivu wa hali ya juu ingekuwa ni nafasi ya yeye kuwainua mashabiki. Asman moja kwa moja anaanza kwa Sadik, anacheza Shafi Ramadhan, Michele Super Maestro, cheza Isenda Method, mzee wa Bwaxi huyu, weka katikati kumtafuta Juma. Juma jaribu kucheza Thomas, Shafi Ramadhan, Alexi Matia, cheza vizuri Teo Amis, ficha mali ile vizuri, cheza kabisa kumtafuta Thomas, amecheza ndivyo sivyo na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya ara ya kwanza, unaweza kuita R1 Sport. Alex anachukua mali ile, jaribu kurusha, lakini anaambiwa kwamba umeiba, lazima urudi pale ulipotokea mpira. Mchezaji jezi nambari 12 ambaye ni Alex, cheza katikati pale kwa Riziki Alinot, Alexi tena mwaga maji pale, Jafari anauzuia vizuri, cheza sifuri kumtafuta Gerard, cheza katikati pale kwa Matia. Matia anajaribu kuondoka na mali ile, Matia ficha mali ile vizuri, cheza kwa Jean Paul Gerard tena, Gerard anaingia kwenye box, anakutana na Inonga, cheza ndivyo sivyo, Asman anao golikipa timu ya ara ya kwanza, shikilia mali vizuri na akiwapanga wachezaji anasema kwamba nitacheza kule kwanza juu kweli kweli, kataa ile Jafari Faraja Tanganyika, Thomas Moize kacheza ndivyo sivyo tena, pesi ya tatu ile wanatoa pesi nyanya, lakini pia anafata Jean Paul nje ile. Itakuwa ni goal kick ya kuanzishwa na golikipa ani kona ile. Tafsiri ya refari wakati inasema kwamba ni kona. Alijaribu kucheza Lwama lakini kabumbu ikaenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni kona.
Ikebe kamera umeona intendenya yao. Ikebe kamera umeona.
Ana Jafari kupiga kona ile. Jafari anamwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Athman, moja kati ya magolikipa ambao hawalali kweli kweli. Relax na mpira kabisa, tafuta mchezaji Teo, cheza katikati kwa Kashindi Lubako Kasi, cheza sifuri kabisa. Riziki Alinoti cheza kwa Teo, anamwekea mzee wa spidi Senda Method, kabumbu ndogo sana ile kwake, tayari amefanikiwa Senda Method. Cheza katikati vizuri kwa Michele Sobe, gonga pesi biliani, offside tayari ile, alikuwa tayari ameotea naoza Michel ana tayari line 2, alikuwa makini kweli kweli. Omari cheza kwa Faraja, cheza katikati Faraja kumtafuta Gerard, cheza vizuri sana Ramadhan, cheza katikati pale Shafi Ramadhan jaribu kumtafuta Jean Paul. Jean Paul anafuatwa na Inonga. Jean Paul kwa Inonga inakuwa ni chai ya rangi ile. Cheza katikati, cheza vizuri sana Method, na tayari alikuwa ameucheza jezi nambari 3 Shafi Ramadhan, na itakuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya ara ya kwanza. Ramadhan cheza ndivyo sivyo, Teo Faraja cheza katikati pale kumtafuta Amis. Amisi Azad anaingia tayari kwenye box. Azad ingia kwenye box, Azad nje, na itakuwa ni goal kick. Hazard ni moja kati ya wachezaji ambao wakiingia kwenye box ni hatari sana, lolote linaweza likazungumzwa, kwa matokeo yote yanaweza akatokea. Alikuwa tayari amebahatika kuingia kwenye box, lakini pia Maamuzi yalikuwa hayapo kweli kweli. Athman anacheza vizuri katikati, jaribu kucheza Hamis, cheza tena Lwama, penyeza na kabumbu Riziki kwake Juma. Juma anaficha mali ile vizuri, cheza kwa Kasi. Kasi kama anamdanganya hivi, cheza tena na Juma. Juma anamwaga maji katikati, cheza vizuri sana Omari, cheza vizuri sana Moize, ondoa tayari, cheza Lwama kwa Kasi. Kasi anacheza katikati kwa Rizik. Rizik tena kwa Kasi. Jafari cheza moja kwa Asokolo Matia, anacheza vizuri katikati kwa Jean Paul, lakini wamefanya tackling. Inonga weka kule tukimbie, cheza vizuri sana Shafi Ramadhan. Kasi Lubako cheza vizuri sana, cheza ndivyo sivyo. Matias anacheza ndivyo sivyo, na tayari ukiangalia golikipa Athman ameanza kwa Inonga, cheza katikati vizuri Michel. Michel anacheza katikati, cheza vizuri sana Ramadhan. Esobe Michel cheza katikati kumtafuta Ridhik, anacheza Omari. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya ara ya kwanza, rusha katikati, ficha mali vizuri, Senda method, cheza ndivyo sivyo, nje, goal kick.
Watu wapo serious na mafanikio. Wapo serious na mafanikio.
Acha kabisa, watu wapo serious na maisha.
Unabebwa tena na uona kuwa na ukorofi na huko kumgongo.
Mauridi Mtee
Lupa na wewe unatangaza sasa.
anaanza moja kwa moja katikati, Jafari weka kifuani, kacheza ndivyo sivyo. Michel Juma Ramadhan kacheza ndivyo sivyo tena. Jafari sifuri kabisa kwa golikipa Mauridi. Mauridi anaondoa jahazi, cheza Gerard, cheza vizuri kumtafuta Shafi Ramadhan. Shafi anaweka katikati kwa Juma. Juma anacheza vizuri kwa Alex. Alex anacheza katikati kumtafuta Rizik.
Kiwango chake.
Cheza ndivyo sivyo, goal kick. Anaanza moja kwa moja kwa Omari. Omari anacheza katikati kumtafuta Amis, lakini Alex kacheza ndivyo sivyo, na ilikuwa ni fair play na Tanganyika naweka chini pale, cheza katikati kule. Matia fanikiwa tayari kukuta mpira ule, kacheza ndivyo sivyo. Theophil amecheza ndivyo sivyo Hazard,
Ameona vizuri. Yeye ndo alikuwa na
na referee Audrey kaamua tayari, Inonga amewanza. Cheza Rizik kwa Juma, ficha mali vizuri Jum, cheza katikati kwa Naoza Michel. Naoza Michel katikati ya uwanja kama uwanja wa kwao, cheza ndivyo sivyo. Jafar anamwambia fata mpira, mpira umefika hivi, cheza vizuri Amis. Mwalimu ana kochi tu anasema anacheza kabumbu na kucoach. Cheza vizuri sana Asman, cheza katikati kwa Lwama Sadiki, cheza sifuri kabisa kwa Isenda Method. Senda Method kwa Theophile, weka kule kumtafuta Alex. Alex ana level kabisa kwa Ridhik, lakini Omari yuko mbele, ficha mali vizuri Omar, cheza katikati vizuri kwa Amis. Amis katikati ya uwanja, weka kule Matia. Matia na level kumtafuta Gerard, anawakanda tena Gerard. Gerard weka kule nje, acheza Sadik, cheza vizuri sana Maulidi, anao tayari.
Anza moja kwa moja kwa Akili Omari, cheza vizuri kwa Jafari, cheza ndivyo sivyo. Juma kacheza tayari. Shafi Ramadhan auchukua Ramadhan, piga katikati kwa Kasi, ficha mali ile vizuri. Faraj cheza kwa Jean Paulo, mpoteza mali ile. Lwama levo kule hakuna mtu. Gerard kama anamdanganya hivi Gerard cheza katikati vizuri kumtafuta jezi nambari 14 ambaye ni Thomas Moize, cheza vizuri sana, anacheza kule kumtafuta Jean Paulo. Jean Paulo penyeza na mali ile, cheza vizuri Alex, na kabumbu itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Chipukizi. Thomas Moize kisha katikati vizuri kwa Gerard, cheza Alex, gongesha tena, itakuwa ni ya kurushwa sasa kwa faida ya timu ya kwanza. Alex rusha katikati, cheza tayari Thomas, mali ya kurusha tena kwa faida ya timu ya kwanza. Michel kumtafuta Juma, Faraja anaokoa mali ile, cheza sifuri kwa Omari. Omari anacheza kule, Sadiki Inonga ficha mali ile vizuri, cheza katikati kwa Ramadhan. Ramadhan anacheza katikati vizuri kumtafuta mchezaji Teofile. Teofile anacheza kwa Michel Sobe, weka kwa Juma. Juma weka goli kule, Rizik! Rizik! Ara ya kwanza ameongoza sasa. Iliwekwa shuti hatari sana kutoka kwa jezi nambari 9 mgongoni, mchezaji wa zamani wa timu ya Excellent Juma kule akautapika mtee Mauridi na Riziki Alinote akasema hey, wow, hizi ni nafasi ambazo nilikuwa natafuta brother. Akafunga, hili ni great finish, amefinish kweli kweli, great finish, na tayari ara ya kwanza amekuwa mbele kwa bao 1-0, tukiwa tunacheza kipindi cha kwanza ambacho ni chenye show show kweli kweli. Ara ya kwanza 1, Chipukizi 0. Mashabiki wana relax kweli kweli. Huu ni mchezo ambao timu ya Ere ya kwanza ilikuwa inatafuta pointi moja pekee, pointi moja pekee, na tayari kabumbu imewekwa senta pale. Wamesalimu amri na kusema kwamba tunaweza tukauanzisha tena. Thomas rusha katikati kwa Jean Paul. Jean Paul jaribio nje. Asman ameanza moja kwa moja kwa Sadik. Sadik anajaribu kucheza katikati kwa Riziki, ana level kwa Kasi. Kasi ana level 0 kabisa kwa Ramadhan. Ramadhan Juma cheza vizuri kisigino, pesi moja biliani sana. Riziki penyeza katikati, poteza mali ile. Tanganyika Faraja cheza kwa Jafari. Jafari katikati ya uwanja amechezewa madhambi na Michel, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya ara ya kwanza. Faraja Shafi, Faraja apoteza mali ile. Michel, mtaalamu Michel cheza kule, jaribu kumtafuta Alinoti Riziki, mali ipo nje ile. Aucheza tena Alex Thomas cheza katikati kumtafuta Shafi Ramadhan. Shafi anacheza katikati, Inonga Baka mwalimu baba mzazi anacheza. Shafi Ramadhani tena cheza katikati kwa Jafari Kashindi Lubako kacheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya Ara ya kwanza Chipukizi, cheza kwa Ramadhani, offside. Kwanza tayari Hazard. Hazard anajaribu kucheza. Cheza vizuri Theo Hazard tena. Cheza vizuri kwa Jean Paul. Cheza tena Thomas Gerard. Wapo wote kwenye box Jean Paulo na Gerard. Gerard tena jaribu kuweka katikati. Inonga na okoa jahazi na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Chipukizi. Thomas cheza tayari, ficha mali ile vizuri. Akil cheza katikati pale, kuna mtu Athman, golikipa anaambiwa kwamba kabumbu ilikuwa tayari ni offside na lazima irudishwe kwenye mistari ya uwanja ile ambako alikuwa amesimama Gerald. Anaanza Sadik Jafari, cheza vizuri sana, stopa kweli kweli. Juma cheza vizuri tena, Isenda Method na level. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya kwanza, Chipukizi wakiwa bado hawajapata kitu. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea, na hii ni KASACO TV. Mimi ni Papa Bashir, nilikuwa na John Robert. Tukutane kipindi cha lala salama kwa ajili ya kuamuru aidha Chipukizi kuaga mashindano, aidha ara ya kwanza kuendelea na mashindano.
KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana kipindi cha lala salama kati ya mchezo huu wa Chipukizi dhidi ya timu ya ara ya kwanza, na tayari kabumbu imeanza hapa.
Nimemfuata shemeji yangu.
Cheza vizuri Michel Alexi, kosa mali ile, anawekea jezi nambari 14 ambaye ni Omari.
Sasa ameniita
Cheza vizuri Matias, kwa tayari
Namba kwa sababu simu yako ndio natangaza. Nitakubipu kwa hii namba inaishia na 17. Kwa sababu gani? Na licha ni namba ya mwanamke. Niwe nasikia hata picha kidogo kwa muda kabla simu yangu haijatoka maweni. Sawa.
ameanza Sadik Senda Method, jaribu kumwachia Michel Faraja Tanganyika, anapoteza mali ile. Cheza vizuri sana Super Maestro naoza kabumbu inakubali ile. Senda Method cheza kwa Juma, poteza mali ile. Omari cheza vizuri sana Inonga Baka mwalimu, baba mzazi. Cheza vizuri sana Isenda Method, wazungu wameanza kuonekana sasa. Sadiki Akembe mwalimu, baba mzazi, mali nakubali ile. Cheza wow. Cheza vizuri sana mbele ya kamera za Kasaco Entertainment TV. Pisha mali ile. Akili Shafi Ramadhan Teofile cheza sifuri kabisa kumtafuta Ramadhan. Ramadhan anacheza kumtafuta Riziki, cheza ndivyo sivyo. Jean Paulo Teofile cheza sifuri kabisa kwa golikipa Athman Asmani, golikipa cheza Shafi, cheza vizuri Jean Paulo, wekewa tena kabumbu Jean Paul. Jean Paul anacheza katikati kule, cheza vizuri Sadiki Nonga Baka mwalimu, baba mzazi, baba jaribu kucheza ile. Teofil cheza vizuri Teo kacheza ndivyo sivyo Gerard, na itakuwa ni foul. Lakini pia anatoa maelekezo kwa Naoza Michele, lakini pia aonyesha kadi ya njano Sadik, onyesha kadi ya njano mchezaji Sadiki Akembe. Ni kona na anasimama tayari Faraja, jezi nambari 17, mwaga maji katikati kule, cheza Jafari, cheza Rizik, cheza vizuri sana Ramadhan, Anajiwekea mbele Juma, kacheza ndivyo sivyo, jezi nambari 4 wa timu ya Chipukizi ambaye ni Akili Omari. Na tayari Sadiki anaupanga chini, lakini matokeo tayari wanayo mfukoni. Sadiki cheza kule, Juma Faraja Tanganyika jaribu kucheza, Thomas Moize kaucheza tayari, Senda Method na imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Chipukizi. Mpira unatafutwa, naanza tayari kwa Faraja. Faraja cheza Gerard Amisi ambaye bado hajaonekana kwenye mchezo, cheza katikati vizuri Jafari, cheza katikati pale kumtafuta Gerard, chukua golikipa Asman, acheza vizuri kwa mchezaji Lwama, cheza kwa Sadik, anacheza katikati Faraja, Faraja Tanganyika, cheza vizuri, kabumbu inakubali ile, cheza nje, mali ya kurushwa kwa faida ya timu ya ara ya kwanza. Alex cheza Thomas Moize, lakini kacheza ndivyo sivyo. Sadik cheza kule, Riziki Alinot cheza Thomas Gerard, kutana na Alexi, cheza tayari Alexi tena, Michel Super ondoka na mali ile, kama anapiga chenga hivi anaondoka na mali, cheza vizuri, pigwa chenga lakini sama nje. Faraja kwa Thomas, Thomas anacheza katikati ya uwanja, cheza vizuri Juma Senda Method, Juma cheza ndivyo sivyo, na ameuchukua Mauridi Mtee, cheza katikati kwa Jafari, Jafari cheza kule kumtafuta Jean Paul. Ushambulizi upande wa timu ya Chipukizi umekuwa ni hafifu kweli kweli. Hazard jaribu kuficha mali ile, mali inaendelea. Theophil maachia moja kwa moja, cheza Omari, ficha mali mwalimu Michel. Michel kama anamdanganya hivi, Michel jaribu kuficha mali ile, anapoteza. Cheza vizuri Jafari, ondoka na mali ile. Jafari wamemchezea mazambi na Riziki Alinoti na itakuwa ni foul. Ameanza tayari Faraja, cheza katikati vizuri, Lwama anakataa kasi, kasi anapoteza mali ile. Jafari kwa Hazard, Hazard offside tayari ile. Moja kati ya wachezaji ambao ni hatari kweli kweli, nafasi kama na zile alikuwa tayari ameweka nyavuni, lakini alikuwa ameotea wakati akipokea pesi kutoka kwa mchezaji jezi nambari 8 ambaye ni Jafari, mchezaji ambaye ni mzuri zaidi kwenye nafasi ya kutumia mguu wa kushoto vizuri. Athman Golikipa huyo wa timu ya R1 alikuwa tayari amedanganywa na kubaki. Cheza katikati ya uwanja. Cheza Shafi Thomas. Thomas anaweka katikati kumtafuta Hazard. Hazard. Tukimbie brother, anafuatwa na mtu hatari sana. Inonga anakosa kabumbu ile na tayari amecheza mazambi na kacheza ndivyo sivyo, na ile ni foul. Ile ni foul, alipigwa chenga akabaki na mtu mkononi, alivyoona kabumbu imeondoka akamwachia. Na simama tena Faraja Magamaji katikati kule, cheza vizuri sana Athman, kibendera kipo juu na Mwanza Sadik, cheza tari Rizik, cheza Shafi Tanganyika, cheza Kisubi William. William anaucheza kule, Tayari nao cheza kule, Matia anakutana na Sadik, ficha mali ile anaucheza tayari Sadik. Asa cheza kwa Miss, cheza vizuri sana Sadik, cheza vizuri sana Teofile, kabumbu inakubali ile,
Ya chipukizi
anacheza vizuri sana mchezaji Thomas. Ondoka William, familia ya soka hii. William anapita, William cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri katikati ya uwanja. Teofile Teo cheza sifuri kabisa. Isenda Methode kwa Abdalla, cheza sifuri kabisa kumtafuta Sadik. Sadik ana level katikati pale kwa Shafi Riziki alinoti tena kwa Isenda Method. Isenda Method na relax, cheza tena Kisubi Malimenda ndivyo sivyo. Pishara gala mshara Matia cheza vizuri kwa Loochi, cheza ndivyo sivyo. Ondoka na mali Senda Method, cheza moja kwa Juma.
Ngana subiria sawa, nitakushtua.
Juma anacheza kwa mfungaji wa bao Riziki, kutana na Omar Stopa kweli kweli, na tackling moja kuficha mali ile. Cheza kwa Asa.
Subiri kwanza nitakupigia.
Asa Loochi cheza katikati ya uwanja kwa Hazard, level kwa mchezaji Jafari, lakini mipango si matumizi, na tayari ficha mali ile, na ameanza kwa Ramadhan, anaucheza pale kwa Riziki, penyeza mali kwa William. Familia ya Riziki na William ni mkubwa na mdogo, damu moja hii.
Uko wapi?
William cheza kidogo kwa mtaalam, cheza katikati kwa Riziki, anaingia kwenye box.
Nakuja, mimi nakuja.
Riziki cheza katikati vizuri.
Unasikia?
Mauridi Mtee ameanza tayari kwa akili, cheza katikati vizuri kwa Loochi ambaye ni winga lakini anacheza kama bek. Loochi cheza katikati pale,
Acha mimi naenda.
Jafari
Utarudi au?
cheza vizuri sana Jafari Amis levo huku kumtafuta Gerard Francois na tayari amefika. Cheza katikati pale kumtafuta Matia, kacheza tayari Sadik, cheza William, cheza tayari Ramadhan, cheza Thomas kwa Faraja, cheza sifuri kabisa Shafi Ramadhan. Shafi anacheza kwa Asa, Asa anacheza vizuri kwa Jafari, poteza mali ile. Akili Mwalimu weka katikati pale, cheza vizuri sana Thomas Moize. Faraja cheza katikati kumtafuta Amigo, Amigo anapenyeza kumtafuta Asalo Ochi, lakini mpira umekuwa ni mzito kama jiwe, na kumbuka tunacheza kipindi cha lala salama. Mchezo muda si mrefu utaenda kutamatika kwenye uwanja huu wa Save, na hii ni KASACO TV ambao wanakuletea matangazo live ya KASACO TV Cup. Mimi ni Captain Eli Milagroso na nipo na John Robert. Cheza vizuri Riziki, cheza kwa Isenda Method. Senda Method, cheza ndivyo sivyo. Shafi Ramadhan amefanya block na mali itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya kwanza. Abdal rusha katikati kwa Kisubi, cheza ndivyo sivyo Jafari, na imeelea nje tena na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya ara ya kwanza. Senda kwa Kisubi, Kisubi kwa Abdal, Abdalla tena kwa Isenda, Senda anaucheza katikati kwa Rizik, cheza vizuri katikati na Hozo! Cheza vizuri sana Michel, amepokea pesi biriani kutoka kwa Riziki Alinoti, man of the match. One goal and one assist, direct qualification from the group stage. Hii ni moja kati ya nafasi ambazo timu ya ara ya kwanza ilikuwa inatafuta kweli kweli. 2-0 kwa faida ya timu ya ara ya kwanza, Chipukizi wakiwa wanalia pole na kadi za njano zinatoka, pigwa kadi nyekundu. Mchezaji Gerard Francois, jezi nambari 7 mgongoni, ametoa matusi na amepigwa kadi nyekundu moja kwa moja. Mashabiki wana relax kweli kweli. Ni matokeo ambayo yalikuwa ni muhimu zaidi kwa timu ya ara ya kwanza. Amecheza kwenye group stage hii bila kupoteza mchezo hata mmoja. Kafanya droni mechi mbili, kadroni na timu ya Giraffe, lakini pia alikuja kudroni na timu ya Hodari kutoka Burundian, na kama amemfunga Ghetto Boys goli 3, amefungwa Chipukizi goli 2, na inakuwa ni moja kati ya nafasi ya kumpa moja kwa moja pointi 8 ambazo ni za muhimu zaidi. Ameanza tayari Hamis kwa Shafi Ramadhan. Shafi Ramadhan cheza kwa Hazard. Talo Asa ambayo mchezo cheza katikati tena kwa Jafari. Jafari anajaribu kupenyeza katikati kumtafuta Hazard. Golikipa Abubakari kachukua mali na ameanza moja Ramadhan. Ramadhan anacheza kwa William. William anaficha mali ile, jaribu kumwekea Alinoti Riziki ambaye mpaka sasa hivi takwimu zake zinaonyesha kuwa mzuri mzuri kweli kweli. Omar Stop kacheza tayari vizuri, weka boli katikati pale. Asa ni Jafari. Jafari kugonga kofi vizuri kwa Hamisi, penyeza mali lakini pango sima. William ingizo jipya, cheza vizuri kwa Sadiki Nonga Baka Varan, anasema kwamba kabumbu inaishi, cheza sifuri vizuri. William tena cheza doba inakubali ile, cheza katikati ya uwanja vizuri. Juma ara ya kwanza, cheza ndivyo sivyo. Omari anacheza ndivyo sivyo, ameonyesha kadi ya njano mchezaji Omari, na tayari kacheza ndivyo sivyo.
Ni askari. Amtaki kuona kimbia zake
Na tayari free kick
Amefanya nini huyu?
tayari, mkwao umenasa. Cheza Sadik, cheza Omari, William cheza vizuri Faraja, William tena Michel weka katikati kumtafuta Juma. Juma nje. Omari anaanza cheza kwa Hazard, poteza mali ile, na tayari alikuwa amecheza mchezaji Luama.
Ameanza tayari, ficha mali Hamis, cheza vizuri Hamis, penyeza mali ile, cheza vizuri sana Teo, cheza Rizik, cheza Kisubi, Isenda Method, cheza sifuri kabisa Inonga Baka, cheza sifuri kwa Asman. Asman cheza pale Sadik Levo kule Shafi Ramadhan kautoa nje na itakuwa ni kurusha kwa faida ya timu ya Ara ya kwanza. Cheza katikati pale kumtafuta Juma, ficha mali ile vizuri Akili Rizik, cheza katikati kwa Methodi Senda, cheza kwa Juma Riziki tena Rizik akacheza ndivyo sivyo, wanao Juma, Juma nje nje tena, na ni majaribio, wanacheza vizuri sana timu ya Ara ya kwanza. Kabumbu kama na hii nilishuhudia nikiwa na tangaza tena mechi ya Ara ya kwanza na timu ya Ghetto Boys ambao matokeo yalikuwa ni 3-0. Cheza katikati vizuri Thomas Amis, Amis anaficha mali ile vizuri, cheza kwa Asa, Asa tena kwa Amis, Amis cheza katikati vizuri kwa Faraja, Faraja anajaribu kumtafuta Hazard, offside tayari ile.
Hakuna. Nini mwanangu?
Anaanza moja kwa moja kwa Kisubi naoza kwa Riziki, nipe nikupe, napigwa Samba Football Club, Lunyasi Football. Cheza ndivyo sivyo William Jafari, cheza ndivyo sivyo Riziki, na itakuwa ni faulu ya kuelekea upande wa timu ya Ara ya kwanza ambao wana matokeo mfukoni na watakuwa moja kwa moja wameliongoza kundi hili, na kwenye matokeo haya atapita timu ya Hodari Ara ya kwanza, lakini pia timu ya Ghetto Boys. Acheza vizuri katikati Amis, cheza kumtafuta Thomas Moize, Thomas Moize kutana na Riziki Alinoti ambaye ni mkakamavu kweli kweli. Referee Audrey anamwambia kwamba anza hapa. Cheza katikati kumtafuta Amis, cheza tari Sadik, cheza vizuri kwa Teo Sadiki tena, cheza sifuri kabisa kwa Lwama, cheza kwa Riziki Alinot, Asalo Ochi, Riziki Alinot kutana na Faraja, cheza vizuri kwa Shafi Ramadhan, ficha mali ile, Shafi anaficha mali, cheza kwa Asalo Ochi, potea tayari Lwama tena, Isenda Methode baba mzazi, mali na kubali ile, cheza vizuri sana Juma Abdal Levo katikati pale kumtafuta Sadiki. Sadiki anacheza vizuri tena kwa mchezaji Ramadhan, cheza sifuri Lwama Teofile, cheza kabisa kwa Juma, anaondoka nao Akili. Akili anacheza kwa Loochi Asa, Loochi anacheza katikati kwa Matia. Matia anajaribu kuwakaanga, jaribu kuwageuza, chapati imekataa kuiva upande wa pili ile. Sadiki Akembe, mwalimu Inonga Baka William, cheza katikati kwa Isenda, chukua tayari Mauridi Mtee, cheza tena Asalo Ochi cheza katikati, Jafari ondoka na mali, Jafari jaribu kumtafuta Matia. Matia kama anambembeleza hivi, cheza katikati pale, amechezewa mazambi na mchezaji Abdalla, lakini pia anatoka Kisubi na nafasi yake inachukuliwa na jezi nambari 17 ambaye ni mchezaji Valentin. Kwenye free kick ya sekundi chache ambazo zitakuwa zimebaki kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za moja kati ya mtanange wakati anashoka kweli kweli. Timu ya ara ya kwanza dhidi ya Chipukizi. Hawa ni magwiji tatu, moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia mtanange umeamua. Cheza Jafari katikati pale, cheza Tari Juma William yapo kumkaanga vizuri, tukimbie. William fanikiwa, amekutana na kijana William, cheza vizuri sana akili. Dakika 90 za mtanange huu wakati na shoka kati ya timu ya Chipukizi dhidi ya Ara ya kwanza unatamatika kwa mabao mawili kwa faida ya timu ya Ara ya kwanza. Hii ni Kasaco TV Cup ambayo inaendelea, na hii ni Kasaco TV. Kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, kucomment pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification kutoka Kasaco TV. Mimi ni Lopa P Bashilango, Captain El Milagroso, na nilikuwa na John Robert. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.